Bwana, kwanza inakuwaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shwari kabisa.
Shwari salama tu.
Naona uzi wa sanda.
Tupo wa kimataifa, si unajua michezo hii ya kwenda kwenda robo robo hiyo ambao wanaimba mitaani, hii michezo si michezo yetu, kawaida tu.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ndo kauli mbiu ya nchi, itadumu miaka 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 jari.
Ndio. Vipi lakini kwa ujumla kikosi chenu cha mnyama Simba kwenye hii michezo miwili ambayo mmecheza, mmoja ukiwa nyumbani, mwingine ugenini? Na nyumbani kama tulivyoshuhudia mlishinda, lakini wa ugenini mmeweza kufungwa. Kwako wewe kikosi chako umekionaje?
Kwa kikosi changu nimekiona kizuri, japo Simba tupo kwenye kutengeneza timu, lakini kikubwa zaidi haya mashindano yanahitaji ni akili tu, usitaki kushindana na mtu kucheza mpira. Haya mashindano ni kama unavyocheza draft, cha muhimu upate pointi 3 usogee hatua mbele. Ukitaka kushindana kucheza na mtu mpira ndio utarudi kwenye zama zile ambao unaenda zako Kongo unachukua kamba 5, unaenda Misri unachukua kamba 5, unarudi nyumbani uko Zohri Tabani. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi zile ambao kuna watu wanatuimba mashindano ya robo robo yale, Simba sasa hivi na sisi tushakomaa. Sasa hivi tunacheza kiakili na tunachukua pointi kiakili. Nadhani kama juzi, nadhani watu waliona tumecheza na Bravo mechi ya kwanza, kila mtu ambaye alikaa juu zile dakika 10 za mwanzo aliona Bravo kama timu ya kawaida tu, lakini baadaye Bravo alipokuja kubadilika watu wakaja kujua. Yeye tunamshukuru mwalimu wetu, ni mwalimu ambaye yuko vizuri, ni mwalimu ambaye anajitambua, anajua wachezaji wake. Nadhani kama unavyoona juzi tumeondoka mpaka half time tunaongoza goli 1, tumerudi na tukatumia makosa tuliyofanya wakapata goli 2, lakini baada ya pale mchezo tumeuchukua. Sasa hapa kuna kitu ambayo walimu wetu wanatakiwa wajiangalie, kuna ile ambayo mpira unapoanza umakini, kwa sababu sisi tulikosa umakini zile dakika za mwanzo, ndio maana wenzetu wakafanyaje, wakapata goli za haraka haraka.
Lakini kwa kikosi cha Simba kwa mechi hizi ni ambazo tumezishuhudia, kipindi cha kwanza huwa kinacheza vizuri sana, lakini the way kipindi cha pili kikija kama wanakuwa wanakata moto hivi.
Ndio maana kwa sababu tupo kwenye ujenzi wa timu.
Ndio.
Nadhani kila kitu kitakaa vizuri. Muhimu ni kuchukua pointi 3. Yaani kama Mwarabu anavyokuja hapa akija nyumbani, tunaenda na ile kauli ya kwamba kila nafsi zalikatil maut. Kila nafsi lazima uonje kufa. Mwarabu kivyo vyote si lazima tumpasue.
Kwa hiyo Mwarabu ataonja kufa.
Lazima aonje kufa kwa Mkapa pale, hakuna maneno maneno pale.
Ndio.
Ukitaka kujua baya kwa Mkapa ukamuulize golikipa wetu Musa Kamara, anapajua vizuri pale. Watu wakiamua jambo lao lazima litimie.
Ndio, lakini mnakuja kucheza na CX Sfaxien ambaye mechi mbili mfululizo kajeruhiwa. Hii inakuwa ni mechi yake ya tatu anakwenda kucheza. Pengine itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu yeye pia anatafuta matokeo ya ushindi. Hii hauoni kama itakuwa ni mchezo ambao kidogo utakuwa mgumu sana kwa mnyama?
Mimi binafsi namuona ugumu utakuwa kwake yeye kwa sababu anaenda kwenye sehemu ambayo kuna mipango. Yaani maana yake unapoingia kwa Mkapa, sababu si kwa Mkapa tuna pointi 9. Huyu anakuja kesho kutwa maana yake ndo anatoa 3 nyingine, jumla zinabakia 3 tena. 3 anakuja yule ambaye katufunga juzi kwao na anakuja kutoa 3. Sababu kwa Mkapa lazima kuwa na goli 9, afu na yote ni mkono wa mama huo. Mama naona pakati kapumzika, mkono hujafanya kazi. Sasa kwa mama mkono sasa unakuanzia unaanzia tarehe 15. Yote inshallah kumomba Mwenyezi Mungu, iwe mvua iwe jua, lazima atatoa tu.
Ndio. Nimesikia kauli ya msemaji wenu pale Ahmed Ali akiwaita wale, akisema wale ni maiti, nyinyi ni wahudumu wa monchwari. Ni kweli?
Hiyo ni kweli. Unajua kwenye maisha usijifananishe. Kwenye maisha kutaka ufanikiwe, muangalie yule kwa nini amefanikiwa, kaa naye chini. Muangalie muulize kwa nini unafanikiwa, akufundishe mbinu. Lakini unakuwa kila siku unamzia kimtu, unamzia kimtu, mtu anaona ile njia unaenda unapotea na kuachia upotee. Sasa maana yake kila mwaka tunavyoingia robo, wao wanatuimba tu, mashindano yenu robo tu. Mashindano yenu robo, watafute robo 3, sio robo 3 ya ugali, hizo robo 3 yani misimu mitatu, robo robo robo. Wazitafute kama uwezo watapita. Ndio maana mwisho wa siku wanaambiwa wale maiti ziko monchwari, sisi walinzi wa monchwari tunaingia na kuondoka.
Kwa hiyo nyinyi kama wahudumu wa monchwari mnagusagusa nini?
Tunatomasa tomasa akiwa moto wa moto tunawachukua tu.
Kwa hiyo sasa mnasema kwamba na nyinyi pia wale wajifunze kutoka kwenu, wajifunze nini?
Hawajifunze kutafuta zile robo robo wanazoziimba zile. Kwa sababu kimfano kama yeye anaidharau robo kwetu sisi, Anatakiwa na kishaingia robo zake mbili au tatu au nne, atakuja Azamu naye azarau robo zake zile. Azamu naye azitafuta, atakuja Singida azarau robo za Azamu. Ndio mwisho wa siku utashangaa timu zetu zote zinaenda robo na kutoendelea kupita. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah na uhakika kabisa na tutakuwa kwenye mwezi wa Ramadhani mwaka huu, hizi jezi na mokola yake zinaenda nusu finali.
Hizi jezi zinaenda nusu finali.
Zinaenda nusu finali.
Wale je?
Wale mbona maiti natokea Kongo na kuja kuizika hapa. Shughuli ishaisha.
Wanataka kuniambia wanaenda kufia Kongo.
Wale wamefia Kongo tunazikia mjini hapa hapa. Shughuli yao imeisha. Yaani wasijidanganye, hakuna maneno maneno.
Ndio.
Yaani maana yake biashara yao ishaisha.
Lakini wanasema hili kombe mnaocheza ni kombe la Ruza waliofeli.
Ndio walikotokea wao sasa kule. Ila wajue kabisa ni huku tuliko sisi Simba ni ya sita Afrika. Sasa kama Ruza iko huku sawa, waone si Maruza. Sababu lile neno walilitoa wao na lile neno tena wanataka kulitoa wao. Sisi Maruza sawa, lakini tutaendelea kuwepo. Maana walisema Simba hataenda makundi, sisi tuko makundi. Wao wameenda, wamewataka watoto wakina Manyema, wamepewa watu wale pale. Basi mpaka sasa hivi mechi mbili, hana mkono wa mama wala mkono wa baba. Hana goli hata moja. Na sio goli, tena shoot lenyewe on target hakuna. Sasa mtu akubishana nasi tunapoteza muda tu.
Ndio. Lakini wana wachezaji wengi, kama kuna mchezaji ametoka timu yenu au msimu ulioisha.
Huyo sio mchezaji wetu, huyo mchezaji wao. Yule sisi tushamaliza naye. Yule kishamaliza na yule mwenyewe kwenye story yake anaweza kaandika tu nimeenda robo mara kadhaa nikiwa na Simba. Yeye ni maisha yake binafsi. Sisi tushamaliza naye. Sasa hivi tuna wakina Charles Ahoua, tuna kina Deborah Fernandez, ndio watu ambao tunaongelea sasa hivi.
Ndio. Na hapo kwa wachezaji wenu kina Charles Ahoua. Charles Ahoua mchezo uliopita kama hakuwa kwenye fomu hivi, pengine naye ameanza kudrop.
Hamna, wale bado small boy. Ndio maana kuna mtu mmoja juzi aliniuliza, Ngoma vipi? Nikamwambia katika Simba mtu mwenye historia kubwa hapo ni Ngoma. Kwa sababu mataji anayo ya Afrika, ya shirikisho anayo. Ndio maana hata uchezaji wake anacheza kiutu uzima. Ndio maana hata ile timu ukiangalia huku Shabalala huku Kapombe wale wana uzoefu nao. Alafu pale wale mabeki wote wana uzoefu, Abdulrazak alikuwa mbele yao, maana yake waka kama wanamgadi Abdulrazak. Alafu kule mbele amekuwa Ateba, aliwamiliki wote wale. Ushanaelewa? Alafu katikati ndo kuna Ngoma sasa. Yaani ndo ikawa engineer ambao juu yake ndo kuna Ua, wanajua bado ni mtoto bado tunavaje, anachukua mazoefu kutoka kwa hawa. Ndio hicho. Sasa wale ndugu zetu ambao wanapinga pinga, wawe kama akina Ua wajifunze kwa kina Ngoma, waulize tuna uzoefu tunapata vipi, lakini wasitaki kila kitu huku kubisha tu kubisha. Hii si siasa, ile mpira ile.
Dirisha dogo linakuja hilo, linakuja kufunguliwa tarehe 15 mwezi huu wa 12. Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club, pengine ungependa eneo lipi liongezee?
Usajili tunao, tushasajili, yupo ndani hapa.
Mpanzu.
Tutamwona Mungu akujalia tarehe 18 tuko naye KMC pale. Ndio ataanza shughuli, na kwa wale wenzangu ambao tutasafiri kwenda zetu Bukoba, tutakuwepo naye Bukoba, tutakuwepo naye Tabora, tuanza kula vitu sasa mpaka ikifika kwenye mwakani kwenye mechi ya 4 Mpanzu ndani ya nyumba. Yaani tunavyoongelea Mpanzu tunaongeza mtu mzima sasa, mwenye akili za kiutu uzima. Tunaenda kidogo kidogo tu mpaka msimu unaokuja akija wengine tena, yani tunaongeza tu kiutu uzima na watoto wanaendelea kupata uzoefu, ndio inavyotakiwa.
Hamjamisi Mzamiru Yasini ndani ya dimba?
Wale wote wachezaji wetu. Yaani kama mimi binafsi, mimi Simba ukiniuzia Simba, mchezaji wangu wa kwanza ni Kibu Dennis na Mzamiru Yasini kiungo punda. Sema uzuri wa sasa hivi nashukuru Mungu wamekuja watu wapya, yani wale wachezaji kidogo wanapata muda wa kupumzika kwa sababu wale ni watu ambao wametumika sana. Sasa kama sasa hivi wanapata muda wa kupumzika inakuwa ni vizuri, wakija wanakuwa bado wako wapya.
Hivi pale Simba kuna namba tatu mbili sana matata sana. Kuna Zimbwe Junior pamoja na Valentino.
Noma.
Nikikwambia wewe kama shabiki wa Simba, yupi namba tatu wako pendwa pale katika kikosi cha Simba Sports?
Namba tatu wangu atabakia kwa kapteni tu. Sema anauma. Kuna ukihitaji kumshambulia mtu na muandama, umuhimu wa Nouma ndio utauona pale.
Kwa hiyo Nouma na captain nani bora zaidi?
Captain anabakia kwa bora tu. Miaka yake yote alikuwa Msimbazi, ila tunashukuru kapata mtu ambaye mwanga upo naye anamsaidia yeye mwenyewe, captain mwenyewe amemkubali. Maana nipe nikupe, fungua pale, mwaga maji. Yaani Nouma anavyoenda unaona kabisa kama unajua singine watu wanapenda Arsenal. Yaani mpira unauona jinsi unavyoenda kama draft.
Kwa hiyo nikisema Nouma tumfananishe na Boka vipi?
Bado pale.
Ndio maana akaja Msimbazi kidogo hapa uzoefu wa Shabalala.
Kwa hiyo hawezi yaani nani amzidi mwenzake?
Bado Boka tunamlinganisha na wachezaji wengine mainjali njali kwa kwenye benchi. Sio ambao wanaocheza. Tunaongelea ambao wanaocheza.
Basi shukrani sana, Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela mwanzo mwisho.
Eh.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.